Media Institute of Southern Africa. Mimi nikaenda nikahudhuria lile kongamano. Lile kongamano saa 4:30 tunapumzika, tukaambiwa twende tukanywe chai. Nikakuta supu ya nyama ya mbuzi. Si nimeomba nyama ya mbuzi kwa baba? Mchana tukapikiwa pilau ya nyama ya ng'ombe. Yaani Mungu akamaliza mahitaji yangu. Nilisema sijala kuku siku nyingi, sijala nyama ya mbuzi siku nyingi, sijala nyama ya ng'ombe siku nyingi. Akanipa. Una haja kuiba. Umegeukaje basi? Unakuwa mche wa mzabibu mwitu usiofaa, yani mpaka unadokoa kanisani. Lakini Yesu ndio miche yenyewe ya mizabibu mwitu. Haleluya. Umegeukaje? Umemsalitije Mungu unaenda huko? Watu leo wanasema wanauza mafuta ya upako, watumishi wanaingia huko makanisani na semina zao. Wanasema tumeleta mafuta hapa, kuna ya 50,000, kuna ya 100,000, kuna ya 200,000. Watu wanagombania eti kwenda kununua yale mafuta eti yana upako. Ndugu, hapo ndo ujue umekutana na nini? Mche wa mzabibu mwitu usiofaa. Upako hautoki nje ya mtu. Upako hauji kwa mafuta ya nje. Ngoja nikusomee maandiko. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 mstari wa 20. Ninyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnamjua nyote. Ninyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu. Mtakatifu ile na M kubwa kuonyesha Yesu Kristo. Unapookoka umeshapakwa mafuta. Yesu Kristo mwenyewe anakuwa amekupaka mafuta. Hupati upako kwa mafuta kutoka kwenye kichupa cha mtu. Ndugu, umeshaibiwa sana, usikubali tena. Na ninyi miche ya mizabibu mwitu isiyofaa mnaofanya hivyo, mwache, huo ni udanganyifu. Mungu hajaleta upako kwa njia ya mafuta ya nje, mafuta yako ndani. Ngoja nikumalizie mstari wa 27. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 2 mstari wa 27a unasema hivi: nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Halo? Nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu. Mafuta yako ndani yako. Ndugu yangu, mafuta yako ndani yako. Taa ya miguu inasisitiza mafuta yako ndani yako. Yeye aliye mtakatifu alishakupaka mafuta na yanakaa ndani yako. Mafuta sio kwa kununua kwa mtu. Mafuta sio kwa bahasha ya pesa. Mafuta alishakupaka aliye mtakatifu yanakaa ndani yako. Mfalme mkuu asifiwe. Umegeukaje basi? Unaanza kuuza mafuta, unadanganya watu kwamba hapo ndio wanapata upako. Umegeukaje? Umemsalitije Mungu? Unaanza kuleta mambo ambayo Mungu hajasema. Unaanza kuleta mambo ambayo Yesu hajasema. Umegeukaje? Umegeukaje? Umemsalitije Mungu? Ukawa mche wa mzabibu mwitu usiofaa, wakati alikupanda mstaarabu. Yani una tabia za kimungu.